Boma Road, mtaa mmoja maarufu sana hapa Morogoro. Soka Kijiweni iko ndani ya Morogoro leo. Maana nimemtafuta Dar es Salaam we. Dar es Salaam nimekutafuta kweli sikupati. Yaani kila kona nikienda. Kuna mtu akanitoa akaniambia huyo bwana Morogoro. Kwanza kwa nini watu wa Morogoro, sio wewe tu, watu wote wa Morogoro na Morogoro yenu hii. Yeye kama London. Yaani wewe Morogoro. Hii Morogoro. Nini mnajivunia sana mkoa wenu Morogoro? Mbona pa kawaida tunaona pabaya tu yani. Yaani Dar es Salaam kweli Salimu unaweza kukaa huku Morogoro kweli? Au sababu umezaliwa?
Nyumbani nyumbani, hamna mtu anapakataa kwake hata kukiwa vipi. Sasa mimi nimezaliwa, nimekulia huku. Kwa hiyo Dar es Salaam nimeenda kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo ninapopata fursa lazima nirudi nyumbani kusalimia.
Kwa hiyo hata ile bana kesho mazoezi hakuna, mazoezi mpaka zile siku mbili huku.
Inategemea kama na jambo linatakiwa linilete Morogoro, na siwezi nikaja kama sina sababu yote nije tu na kwa napoteza muda wa kupumzika.
Vipi injury yako kwanza?
Na
Unaendeleaje? Maana hilo jambo la msingi kuliko mambo yote. Na mimi huko nimefuata mguu, sijafuata siku, nimefuata mguu. Basi, vipi mguu unaendelea?
namshukuru Mwenyezi Mungu, maendeleo mazuri. Nadhani muda sio mrefu nitarudi uwanjani kutokana na mimi mwenyewe hali yangu ilivyo.
Umepumzika kwa muda gani? Yaani umeambiwa upumzike kwa muda gani?
Ni wiki 4 sawa sawa kama na miezi miwili, na hii ndio wiki ya mwisho kwenda kukamilisha miezi miwili kamili. Kwa ajili niliumia tarehe 15 mwezi wa 10, kwa mpaka ikifika tarehe 15 mwezi wa 12 itakuwa miezi miwili kamili imekamilika. Baada hapo nitaanza mazoezi kurecover zaidi.
Salim Mbonde, mimi nataka nijue kitu kimoja. Kuna remote ipo mtu kaishika au wewe mwenyewe? Manake una msimamo kweli kweli. Manake wewe hao wekundu wameanza kukufuatilia nafikiri miaka miwili iliyopita. Kuna kipindi mimi nilijua kabisa Salim Mbonde huko Simba, sijui Simba Yanga, yani hivi. Yaani kuna mtu ameshika remote au wewe mwenyewe tu una msimamo?
Msimamo wangu, lakini pia wanaonizunguruka kwa maana walezi wangu, wazazi wangu na wakubwa zangu ambao muda mwingi nakuwa napata ushauri kwao, ndo wakuwa wananishauri na mimi nafuata ile misingi yao.
Kwa hiyo wewe hao wakubwa wako Yanga Afrika, Yanga Afrika wanakufuata wakubwa zako wanakuambia tulia kwanza, tulia. Yanga. Wewe kama wewe ukiondoa wakubwa wako ulikuwa ushtuki hivi kidogo?
Kustuka inategemea kwa mfano kama mimi katika maisha yangu ya mpira, kustuka inategemea kwa ajili vilabu kama vikubwa vinavyokufuata na yeye kila ndoto ya mchezaji wa Tanzania upite hizo timu ili uende kusogea mbali zaidi.
Ndege ya NASA wa Afrika. We mara yako ya kwanza kupanda ndege, mwewe wenyewe vijana wa mjini mnaita mwewe.
Kunguru wa chuma.
Ulipanda ndege kihomhom au kwenye maisha ya mpira?
Kabla hata sijaanza kucheza mpira nishapanda ndege. Lakini kipindi hicho mimi mwenyewe nilikuwa sitambui.
Basi wewe wakishuashua fulani.
Hapana, kwani kupanda ndege kishua?
Kupanda ndege kwenye kihomhom kwenye mazingira ya kawaida, hata kama ulikuwa mdogo.
Ila kujitambua hivi ndo
Tena kipindi hiko Salimu ndege sio masiara.
inategemea unaenda wapi.
Okay, ulipopata una akili yako timamu sasa. Yaani una akili timamu.
Na
Nataka siku ya kwanza kupanda ndege ilikuwaje? Yaani ndio ushakuwa sasa unaelewa kabisa hili dude linapaa hewani hivi na hivi. Yaani nataka mazingira yalikuwaje siku yako ya kwanza, achana hiyo wakati uko mchanga. Ilikuwaje?
hofu ilikuwepo, lazima iwepo kutokana
Ulikuwa unaogopa kitu gani?
si mazingira ya ndege jinsi yalivyo na jinsi usafiri wake ulivyo, kwa maana ndege haisafiri chini ya ardhi, inasafiri juu ya anga. Kwa hiyo katika kwenye kupaa vile lazima ni tumbo kidogo linakuwa linatikisika kidogo.
Wewe kung'ang'ania make Shua Boy aliking'ang'ania kiti Shua Boy akataka kukwama nacho. Wewe ulifanya kitu gani baada ya sasa dudu ndo linapaa?
Mimi hofu ilikuwa
Hapo kuna hapo story ipo hapo Salim Mbonde unakimbia kimbia tu. Lakini hapo kitu na kitu kipo hapo.
hofu yangu mimi ilikuwa moyoni mwangu. Yaani kwa ukiniangalia hivi huwezi kuona kama na hofu, lakini mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu nilikuwa najihisi ni kabisa hii hali ilikuwa sio nzuri.
Unajihusisha na kilimo?
Kilimo najishughulisha nacho, nalima
Unalima nini?
mpunga.
Sasa wewe mpunga unalima wewe muda wote uko kiwanjani au ndo ile kulima kwenye simu?
Kumpa shilingi 40,000 ya kupalilia.
Yupo nafasi kama hizi nipo sasa hivi nakuwa natembelea, ila muda mwingi nikiwa
Unashika jembe, yani ile jembe unalishika Salimu.
kushika sishiki, ila wapo watu wanaonisimamia katika ulimaji wangu.
Kama msimu huu msimu uliopita ulilima eka ngapi?
Msimu
Watu wa Mtibwa wote, wachezaji wengi wa Mtibwa mnalimalima. Kama mtu alimi mua basi au kwa ajili pale nani pale Mtibwa kwa ulimi.
uliopita sikulima mimi. Nilikuwa silimi.
Okay, msimu uliopita ulilima eka ngapi?
Sikulima msimu uliopita.
Ah, unalima safari hii sasa.
Safari ndo nalima.
Eka ngapi?
Eka 10.
Mbona umeanza na mwendo kasi? Eh bana, hebu mpe kwanza, mpe. Eh bana, baba yake Salim Mbonde. Shika bwana.
Mimi ni mjomba wake.
Mjomba yeye.
Mimi ni mjomba wake, baada ya kuzaliwa, baada ya mimi ndio kazaliwa mamake huyo.
Ah, kwa hiyo mjomba. Kwa nini ameanza na eka 10?
Eka 10 tena yeye mwenyewe alitaka nyingi.
Sio choo cha kike hiko? Alitaka 100.
Alitaka 40.
Eka 40.
Alitaka 40 kabisa, kwa sema bwana uwezo huu upo.
Ah, Salim Mbonde eka 40 unalima vipi bwana mpunga bwana?
Kabisa.
Eka 40.
Tukamwambia bwana ngoja tuanze kidogo kwa sababu ni muda kidogo hatujalima lima tangu marehemu babake alipofariki. Mashamba tuliyaacha. Sasa ndo amerudi bwana naye ana interest ile, kwa hiyo tukamwambia ngoja tuanze kidogo. Yeah.
Maana matatizo ya mpunga unaweza ukalima hiyo eka 10 alafu ukapata gunia 6. Yaani kilichoingia na ulichokipata tofauti.
Sasa sasa uzuri wenyewe.
Pressure. Baada mpira kumpa Erasto Nyoni ndo kumrudishia Aishi, mtu kaichukua kaweka. Kumbe unafikiria shamba. Bana, kwenye haya matimu najua ngumu kukubali. Nitakuja uninong'oneze hapo. Misumari ipo amna? Na wewe vipi, goti lako la kawaida la kibinadamu au ninong'oneze? Kwanza ninong'oneze alafu ndo tajibu, yani kawaida.
Vipi?
Manake kujibu hilo swali hivi hadharani jue ngumu. Nakuja uninong'oneze kwanza.
Safi kabisa, ndio.
Hilo goti lako la kawaida au ndo? Maana pale kwako sio mchezo.
Bado hajarudi bado.
Kawaida.
Bana, anasema kawaida Salim Mbonde. Goti lake la kawaida kanong'oneza mimi. Manake pale kwake kuna watu watatu pale, mimi mwenyewe ukiniambia nipange, ukiniambia nipange pale labda nakuwa na kigugumizi.
Erasto Nyoni Mkude Simba wamejipanga vizuri sana huku nyuma kwa kiwango ambacho wana control mpira vizuri, wanaipanga safu yao ya kiungo sawasawa.
Vipi, mmemtengeneza baba mdogo, mmemtengeneza? Sisi uchawi utamaduni, yani kuroga wa Afrika ni utamaduni wetu.
Bado subiri tu kumalizia.
Sawa.
Vipi freshi?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu wazazi wake
Unamshukuru yani mmemaliza kwenye upande mwingine?
yeye wako kwenye
Asio kamgusagusa bure. Aanike soksi nje wapi wapi?
wana msimamo mzuri na dini ya
Maana wanalaga na soksi ndani hao.
wako na msimamo mzuri na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo madua ni jambo letu. Kwa hiyo tunapiga dua.
Ah, Salimu, Qur'an umesoma eh?
Kwa kiasi chake, sio sana.
Kwa hiyo madua tunapiga madua.
Kwa hiyo sisi tuna
Tunaamini hivyo kwamba madua, jambo lolote baya, basi Mwenyezi Mungu na kupitia madua yetu atamwepusha.
bana, nani mshabiki wa Yanga?
Wewe shabiki wa
Wote we timu.
Yanga huyo hapo.
We Yanga. Huyu bwana vipi anapokuwa anakaza, yani huyu mwanao alafu anakaza. Unajua kuna issue huyu mwanao na unamtakia mema. Sababu unajua mshikaji kama anafanya vizuri, hata kama wewe upate chochote, lakini ile mshikaji wako unajua unajisikia raha. Lakini Yanga unahitaji furaha. Maombi yako yako vipi bwana, atoe boko afungisha au inakuwa vipi?
Mimi bwana naombeaga atoe boko kwa sababu mimi
Ah! Bwana Salimu, umesikia mwenyewe.
Nimesikia.
No. Haya, wewe mimi nimefahamu ongea ukweli. Kwamba kumbe wewe Simba na Yanga unaomba Mungu kabisa. Salimu, Piga nyembe huo mpira. Kwa hiyo wewe hutaki kudhulumu nafsi, unasema ukweli. Atoe boko ili mambo yaende, yaani roho ifly.
Mimi nina furaha, ninakuwa na furaha moyoni.
Hapa akija zake bora unaambia mwanangu da bahati mbaya ile mwanangu bahati mbaya. Next time utarekebisha. Unajua pale ungefanyaje pale ile Salim pale? Ule mpira ungeosha hivi unajua. Kumbe moyoni wewe roho yako.
Fresh.
Da.
Hujui kama bora
Eh bana Salim bana ile dua la kuku bwana.
Eh.
Mwewe alimkula. Lakini yeye kaongea kwa mapenzi yake kwamba yeye shida yake furaha. Na hamna binadamu ambaye hapendi furaha.
Sawa sawa. Kweli.
Kwa hiyo ingekuwa amri yako huyu bwana atakaende Yanga.
Mimi naombea kabisa ni kama inawezekana.
Yanga anacheza huyu.
Huyu kwa sasa hivi pale kuna mizee anaweza akacheza.
Kanava kuna Kevi na Dante pale.
Na yuko mmoja mzee anaweza akampisha, hana muda mrefu.
Kanavalo tayari, Kanavalo yeye tayari kashakubali anakaa. Alafu mechi zake mbili tatu hizo za mwisho mwisho basi.
Hata Yondani.
Kwa hiyo Dante, Salim Mbonde, Yondani.
Yondani ana muda mrefu.
Unatakiwa ucheze wacheze watu wawili, nana.
Anacheza Dante na Salim Mbonde.
Kevi anakaa nje.
Kevi muda wake mchache. Yaani tayari mapafu
Au sababu mwanao unampoza, sababu wewe unataka huyu atoe boko ndio unampoza.
Simpozi. Simpozi. Simpozi.
Eh bana Dante na Kevi na huyu bwana wanakuwa wacheze wawili. Nani anakaa nje?
Mimi naona Dante anakaa nje.
Dante. Unaona mnavyotofautiana nyinyi?
Naona Dante anakaa nje.
Salim namba 6 anaweza kucheza?
Nacheza nzuri.
Nampeleka namba 6.
Mashabiki na viongozi wao
Wewe ushacheza namba 6?
Nimecheza. Unajua kwa namba 6 na baadhi ya mechi Mtibwa pia wanatumika kama namba 6, baadaye ndo nikarudi nyuma ndo nimecheza hadi sasa.
Naomba safari yako ya mpira kwanza. Huko kwenye sherehe sherehe za nchi tulikuwa tujasema. Boma Boys.
Kwa Maboys Ururenja kacheza pale daraja la 3, katoka Ururenja nikarudi Morokisi. Morokisi ni taasisi, yani kwa maana academic. Pale ndo tukacheza muda mrefu, nikacheza cheza ndo ikatokea nafasi ya kwenda Oljoro. Alinipatia kamisa mmoja anaitwa Jimmy Rengwe. Yeye alikuwa kipindi hiyo kamisa alikuwa anafahamiana na mzee mmoja ambaye alikuwa ni CEO wa JKT Oljoro, marehemu kwa sasa hivi, alikuwa anaitwa Mmadi. Kwa hiyo Oljoro alikuwa ametoka kucheza mechi na Polisi Dodoma, wakawa wanapita hapa wanaelekea Arusha.
Bado kidogo.
Kwa hiyo nikapigiwa simu na Rengwe, bwana njoo, hao wanapita utaongozana nao. Mimi nishaongea naye mzee huyu, amesema haina shida, utaenda kujaribu.
Tulia. JKT Oljoro wanapita.
Walikuwa wametokea Dodoma wanaenda Arusha.
Hapa si ndo lazima upite hapa, lazima upite.
Hapa lazima upite.
Kwa hiyo ukaambiwa kwamba wanapita wale, wewe inabidi uende uondoke nao.
Na niondoke nao.
Wakapita ukaondoka nao.
Nikaondoka nao. Basi ndo nikaenda huko, kwa maana nilikuwa naenda kujaribishiwa kama timu B, sio timu kubwa. Nikaenda nikajaribu, Mungu akanisaidia, nikapata nafasi, wakanikubali, wakanisajili katika timu B, ndo nikaanzia hapo. Lakini sasa kipindi hicho sikwenda kwa ajili nilikuwa namaliza elimu yangu ya advance. Kwa hiyo ikabidi nirudi kwanza nimalize afu ndo nirudi.
Wewe Salimu umesoma advance.
Na nilisoma advance ndo nilipoishia ndo nikaenda huko.
Wala Salim Mbonde kasoma bwana. Yani mchezaji mpira wa Tanzania. Kufika umeishia advance.
Nisha advance kidogo ukata ukakata. Sikufanikiwa kwenda chuo kutokana na hela nyumbani ilikuwa hamna.
Sasa hivi si fresh.
Sasa hivi nataka niwe nacheza huku nasoma mwenyewe ili nikimaliza mpira tayari niwe na degree yangu, hata inakuwa rahisi kwa ajili kwenye matimu mabosi wengi wapo wa CCF wa nini, inakuwa rahisi na mimi kwa ajili nitakuwa na mahusiano mazuri wananipachika tu.
Hapo hapo. Yaani binadamu wote duniani tunatafuta hela.
Na
Wewe sasa hivi upo kwenye hela, unasoma ya nini wakati hela unapata?
kwa ajili kazi yetu ya muda mfupi. Mimi sina miaka 10 mbele, sidhani kama nitakuwa naendelea kucheza mpira.
Kavira na miaka 20.
Sasa hiyo ni bahati yake. Ni bahati yake na malengo yake, lakini mimi kwa sehemu nilipoishia siwezi nikaacha tu, nimeishia form 6 basi ndio imekufa. Mwenyewe nishapanga baada ya muda fulani mpira nitasema basi, hata kama nguvu ya kuendelea nitakuwa nayo.
Lakini wewe ni beki ambaye uko Mtibwa, lakini timu ya taifa unaitwa.
Tafsiri yake ni kwamba uko sawa. Ila mimi tu nilikuwa sikukubali bado. Ila kuna kazi umezifanya hapa wakati mimi maji maji. Hawataki. Hamtaki. Mbona kama vile mmegoma kwa mimi kusema maji maji? Ah? Kwani? Ah, unanitia shoti kwa ajili ya sana viatu. Unaona bwana, lakini kuna kazi umezifanya Salim Beki, Salim Beki. Mimi uliniteka Ethiopia. Ethiopia ulifanya sana kazi sana.
Sasa
Na mimi binafsi nakutakia kila la heri, uwe na striker gani Salim Mbonde. Ukimuonaga tu yupo leo kavaa ile bibsi anaanza ile iko first 11. Maana wamnachukuliaga upande wa pili kule. Lo inaduna unasema leo shughuli ipo. Striker gani?
Kwa mimi kwa muda wote napocheza mpira, mastreka wote au washambuliaji wote ambao nakabana nao wote nawachukulia katika hali sawa, kwamba hamna mtu mmoja namwandareti mwingine na kuwa namhofia. Kwa hiyo wote nawachukulia hali sawa, ila sikuwahi kukutana na mtu ambaye msumbufu kwamba mpaka labda siku nyingine nikikutana naye namuwaza kwamba atanisumbua sana.
Tupo naye, yani tumekaa tu maskani tunapiga story. Anasema bwana huyu Okwi. Yani yani yeye ni beki wa mwisho. Yeye alikuwa beki wa mwisho. Wakati huo Okwi ameshapita pita wote na huyu bwana naye akiwa ni mmoja wapo ambaye ameshapita.
Okwi ana shida, yule Okwi mwenye shida.
Huyo kipindi kile.
Mwenye Simba anamuita Israeli.
Kwa huyu bwana anakuja kuja kukava golini, kipa kashapitwa kule.
Ndio.
Okwi goli aliona lile pale. Huyu bwana ameshakaribia na goli. Okwi kampigia hesabu kidogo tu. Alafu kaugusa ule mpira. Alisema mimi nilitamani niuguse hata kwa matako ule mpira nikaukosa. Hata hesabu imepigwa vizuri, nitamani nirudi nyuma nikaukosa ule mpira, ukaingia golini.
Sasa yeye Salimu anakwambia hakuna.
Sasa huyu anavyozungumza ule mpira kweli mimi nilikuwa tabu kuupata, lakini sio kama huko alinisumbua.
Wewe yule Okwi. Ah, we Salimu Okwi yule.
Sio kama huko alinisumbua, ule mpira ulikuwa tabu, lakini sio kama huko katika mchezo alinisumbua kwamba kiasi cha kwamba
Hata sina mkono.
yani kwa aina jinsi, kwa ajili kipa alisha, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho, kipa alichukuliwa.
Jembe lakini
Mimi kwa sasa mimi sio siwezi kudaka. Mimi naokoa kwa miguu yangu au kwa mwili wangu, kasoro mikono isiguse. Na yeye huku yuko na goli zima. Kwa hiyo sawa sawa na hamna mtu
wewe ulitamani yani hata upae yani sio ufanyaje yani.
kwa ajili target yangu ilikuwa ni mbele, kwa ajili huku mbele kwa kuna sehemu katika lango la goli, yani sehemu kubwa ilibakia huku na wanakimbilia mimi. Kwa hiyo kwa akili yangu mimi nikajua ili hawezi kuacha kupiga huku kwa ajili kipa yupo. Kwa hiyo nilikuwa na huku, yeye akapiga nyuma yangu. Kwa ule mpira nikawa napishana nao huko, unapita hivi. Umeona?
Kwa hiyo unataka kurudi hiyo.
Nikataka kama niruke hivi, umeona?
Nikwambie kitu ambacho ukijui, wakati nimeenda kunyoa ile saruni pale, nilikuwa namuhoji maswali yule kinyozi kuhusu wewe. Kuwa hivyo Salimu, endelea kuwa hivyo. Yaani ni mtu ambaye yuko tofauti sana.
Sasa.
Yaani kinyozi ameniambia pamoja umemkimbia, akasema mimi kanikimbia sasa hivi tena simnyoi. Akasema sasa hivi simnyoi tena. Lakini ni aisee, ni mshikaji, ni mtu wa ajabu.
Sasa.
Nikamwambia kakukimbia sasa hivi yuko Simba, kwa lazima wana minyoo yao sasa hivi tena hivi na hivi. Lakini anasema yani mtu mmoja fresh, unaendaga pale nini piga nao story nini fresh. Kwa hiyo endelea kuwa hivyo.
Sasa.
Nataka usimulie tukio lako moja, hiyo ndo la mwisho kwenye maisha yako ya mpira.
Kwa upande wangu mimi bwana, matukio yapo mengi, lakini tukio ambalo nalikumbukaga huwa linanihuzunisha, huwa linanifurahisha, kipindi nacheza Mwokisi, niko daraja la tatu, tukwenda kutafuta, ilikuwa ngazi ya kutafuta bingwa wa mkoa.
Zito.
Tulisafiri na timu yetu tukaenda Kilosa, kituo ndo kilikuwa Kilosa. Mazingira ya kiuchumi hayakuwa mazuri, kwa hiyo ilifikia kipindi kwamba yani hata mlo tunakula ili mradi tucheze, lakini tunajua tulichokifuata kule kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo chochote utachokula mradi tuguse nayo uonekane umekula.
Yaani wewe chochote kile yani.
Chochote. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Ombeni, yupo bado anacheza cheza mpira timu moja inaitwa Mawenzi. Yeye hakucheza sana katika mazingira yale ya hali ngumu ngumu, shida shida ya kuzizoea. Alifikia kipindi kwamba bora usonge ugali Yaani ugali labda kilo 4 kilo 3 kwa ajili ya watu wote. Maharage robo. Kwa hiyo kinachotokea sasa, mchuzi unakuwa mwingi kuliko zile punje za maharage. Sasa kuna mwalimu wetu mmoja anaitwa Mau Hussein, au watu wengi wanamjua kwa Mauji. Yaani ilifika kipindi kwamba matembele, tembele si unajua matembele jinsi yalivyo.
Najua.
Kwa hiyo unaweza ukapewa ugali wewe sinia, yani sahani, ugali mkubwa, tembele moja linachomolewa hivi. Alafu sikutani, yani mimi nacheka muda mwingine sema ndio maisha ndio wote tunapopitia.
Tembele moja hivi.
Alafu sasa kwa ajili mwalimu mwenyewe mtu wa utani, ile tembele anachotea mbele yako analipitisha hapa usoni.
Mtu
Moja ile anakuweka kwenye sahani, tembele hili.
moja.
Anachukua punje za zile za maharage. Zikizidi sana kakupendelea kuangalia usoni nne. Mchuzi mwingi unamiminwa katika sahani. Sasa tunakula sisi tushazoea, tunajua ndo maisha ndo mpito.
Ndio
Sasa kuna rafiki yangu mmoja kaka naye chumbani, kala muda ule akuonesha tofauti, lakini alifikia kipindi kwamba aliona amebaki na mimi kwa ajili ndo mtu alikuwa anaeleza vitu vyake.
Yanamtoka tu na wewe.
Yaani anazungumza huku analia, Mbonde mimi nije tena huku kucheza mpira. Siwezi kuja hivi tunakula ugali tembele mama anakupitishia hapa. Sasa ile hali yaani sasa hivi sasa anakumbukaga sana ile. Ila bado anacheza mpira. Sema kwa ajili ilikuwa kipindi kile na yeye maisha yake ya kuzoea ile hali. Lakini sasa hivi hata sidhani kama yeye mwenyewe akikumbuka na alipotokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tukio ile siwezi kulisahau. Yaani kwa inachekesha muda mwingine inahuzunisha, lakini kutokana na wote tuko katika njia ya kutafuta, changamoto hizo kama hizo zinatokea.
Umewasikia wanandingi wa Kitanzania, kila mtu ana tukio lake na matukio kwanza hayafanani. Tukio la Juma Abdu tofauti, la Msuva tofauti, la Mkude tofauti, la Mbonde. Yaani kila mtu ana tukio lake na yote matukio ya ajabu. Sawa. Simba wewe bado. Simba bado, yani mgeni Mtibwa.
Na. Na. Na.
Mchezaji gani pale Mtibwa kwa mfano kambini hayupo au mnasafiri hayupo, wote mnasinzia kwenye basi mmepooza. Yule chale chale, yani kwamba akiwepo yeye, yani la, yani mnacheka basi zima. Yani safari inakuwa fupi. Na mchezaji gani?
Kipindi niko Mtibwa alikuwaga Said Nduda golikipa. Kwa hiyo Nduda ni mtu Nduda mtu wa kuongea sana muda wote fani fani, yani lazima ucheke, lazima zungu, enda haipiti dakika kadhaa katua hiki.
Saidi yule.
Kwa hata kama uko hutaki kucheka utajikuta umecheka tu.